رمضان قد أهل بالصيام.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa al-qail man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu wapenzi waumini, wenye saumu na wenye kufanya amali za kufuturisha, maudhui tuliokuwa tunayo ni ubora na faida za kufuturisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi wala yankusu min ajri saimi shay'an. Hii ni riwaya ya Imamu Tirmidhi kutoka kwa Zaidi bin Khalid al-Juhani ya kwamba anasema, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule atakayemfungulisha, atakayemfuturisha mwenye kufunga, anakuwa yeye huyu mwenye kumfuturisha yule mwenye saumu ana malipo mfano wake. Yaani watu namba A ana saumu, namba B ana tende, ana kinywaji, ana chochote, hata kama ni maji ya kumfuturisha yule namba A alokuwa ana saumu, basi huyo anayemfungulisha, huyo anayempa futari akafuturu, anapata malipo mfano wa yule alokuwa amefunga. Wala yankusu min ajri saimi shay'an, wala hakitopungua kutokamana na huyu alomfungulisha, alompa futari akapata kufungua mwenye saumu. Namba A alokuwa amefunga huyu, namba B alokuwa na chakula anamfuturisha huyu alokuwa amefunga, anapata malipo sawa sawa na yule mwenye saumu, na wala hakipungui chochote. Na hapo tupate faida kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema man fattara, kaja na shadda katika ta'u min jinsi aini alkalma, ziyadatu min jinsi aini alkalma, fattara, fatara na fattara, hadithi imekuja fattara. Basi akawa yeye kazi yake ni hiyo, watu wanataka kusali magharibi, amesogeza kachori zake watu wafuturie, amesogeza tende zake watu wafuturie, amesogeza maji yake watu wafuturie. Kaifanya kazi hii bilkathra, hakufanya kwa mara moja tu akaacha. Lakini kama Mungu atakujalia ndo mara moja umepata cha kuwafuturisha, unapata malipo sawa na siku ile ulivyofanya. Yaani kama umefuturisha wawili, watatu, wanne, basi na wewe unapata malipo sawa na saumu zao wale wenye saumu walivyopata malipo kwa siku ile. Na ukiendelea mwezi mzima, jihesabu uko wapi. Faida kama hizi, ubora kama huu, ndugu waumini, ndugu Waislamu, ndugu mlokuwa na saumu, ndugu mlokuwa na vitu vyenu, ni sehemu ya kuchuma, ni sehemu ya kuvuna, ni sehemu ya kujikusanyia mirundo ya thawabu, mirundo ya kheri, mirundo ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume anavyotupenda na kutuashiria mambo kama haya, tusije tukarudi nyuma. Mpaka hapa Mungu atujalie ni wenye kusikiliza kauli na sheria za dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kauli zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kauli za mtume wetu sallallahu alayhi wasallama au mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuzifanyia kazi. Umuhimu lilokuwa la busara La kuchukulia na hekima kuyafanyia kazi. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu, Allahumma amin.